ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Ndugu mwenyekiti, ndugu kiongozi wa chama, ndugu wajumbe wa meza kuu, ndugu wajumbe wenzangu, mimi nasimama hapa naitwa Seif Sharif Hamad maarufu Maalim Seif. Marhaba. Mwezi wa Machi mwaka huu nilifika mbele yenu wajumbe kuomba ridhaa yenu mnichague kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Nawashukuru mlinichagua. Leo nakuja tena kwenu kuwaombeni mnichague au mniteue kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Na sina mengi kwa sababu maelezo yangu yote yamo katika kitabu hichi kidogo. Kwa hivyo mimi nadhani mwenyekiti wenu mnamfahamu. Asanteni sana.
Asante. Nakaribisha maswali kwa ajili ya mgombea urais wa Zanzibar. Tutatoa nafasi kwa maswali matatu. Kuna mkono pale katikati, ule mkono wa pili, alafu hapa, alafu rohi katikati nyuma. Karibu kwa swali.
Asante. Kwa majina naitwa Jamali Suleiman Milanzi. Mimi ni katibu jimbo la Arusha mjini. Swali kwa mgombea Maalim Seif, wewe ni mwenyekiti wa chama, na unapokuwa mwenyekiti wa chama sio upande mmoja tu wa muungano, ni wa nchi nzima, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, katika kutekeleza majukumu yako, na sisi watu wa bara tuna shauku ya kukuona katika majimbo yetu au mikoa yetu, umejipanga vipi kututembelea katika mikoa yetu? Asante.
Mwenyekiti, namshukuru ndugu Milanzi kwa swali lake zuri. Mimi nawahakikishieni wajumbe, nikiwa rais wa Zanzibar nitakuwa ni rais wa Zanzibari. Sitosahau wajibu wangu kama ni mwenyekiti wa chama chetu kwa Tanzania yote. Kwa hivyo katika kufanya shughuli zangu nitajipanga vizuri, nitajipanga kutekeleza shughuli za urais, lakini nitatenga muda wa kufanya shughuli za mwenyekiti kwa kujipanga kwenda sehemu mbalimbali za Tanzania, kukutana na wanachama wenzangu, kukutana na wananchi wenzangu, ili niendelee kueneza sera za chama chetu. Asanteni sana.
Pili.
ACT Wazalendo. Naitwa Ali Ramadhani Mbelwa, ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe. Swali kwa mgombea. Swali langu ni kwamba tumekuwa ni nchi ya muungano muda mrefu wa Zanzibar na Tanzania bara, lakini kumekuwa na matatizo ya kibiashara na haswa bidhaa tunazonunua Zanzibar kuleta Tanzania bara. Tumekuwa na vikwazo vingi bandarini tunapochukua TV ama deki, unaweza ukainunua Zanzibar gharama nafuu, lakini kuileta bara ikawa ni changamoto. Je, unaweza ukalitazama vipi swala hilo kama ukiwa ni rais wa Zanzibar?
Ndugu mwenyekiti, namshukuru muuliza swala ndugu Mbelwa, swala zuri sana. Ni kweli kwamba nchi zetu ziliungana mwaka 1064 kama nchi mbili Tumeungana sasa. Tangu muungano huu uasisiwe, siku ya mwanzo ya muungano matatizo yalitokeza, wenyewe wakaita kero za muungano. Lakini matumaini yangu nikiwa ni rais wa Zanzibar, nitasimama kidete kabisa kuona hizi kero zote tunazimaliza mara moja, pamoja na za biashara kabisa, kwa sababu na Rais Membe tutaunda serikali mbili ambazo zina lengo moja, kwamba kwanza tuibadilishe katiba ya Tanzania ili muungano wetu uwe tofauti na muungano wa sasa, kwa maana kwamba tutaheshimiana, kwamba kila nchi itakuwa na haki sawa na mwenzake, na kila nchi itasikiliza mwenzake kupata suluhu la kila jambo. Kwa hivyo hili, ndugu mjumbe, hata mimi nanikera. Haiwezekani kwamba katika dunia yote bidhaa ikishaingia bandari ya mwanzo inakwenda nchi zote tena bila ya ushuru. Hasa leo inakuwaje kwamba bidhaa zinazoingia Zanzibar zikija Dar es Salaam au Tanga zitoke ushuru? Haiwezekani hiyo kabisa kabisa, kwa sababu bidhaa ambazo zinaingia Namanga zinakuja Zanzibar hazitoi tena ushuru. Ushuru utakuwa ni mmoja tu pale pale ambapo imeingizwa kutoka nje. Asante.
Swali la tatu, karibu.
Asante sana. Kwa majina najulikana Emmanuel Musa Bwire, ni katibu wa jimbo la Buchosa, chama cha ACT Wazalendo. Ndugu mgombea, juzi juzi kuna kauli imetoka ambayo si kauli nzuri, ikidai mzee Maalim Seif ni mshindwa mzoefu, hawezi kuwapa wasiwasi. Na hili tunalitambua wazi ya kwamba toka mwaka 95 mzee Maalim wa Zanzibari wamekuwa na imani kubwa na wewe. Naamini hata mwaka huu atatenda. Ninaomba ututhibitishie sisi wajumbe wa mkutano mkuu na Wazanzibari kwa ujumla wanaofuatilia mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ya kwamba ni namna gani tutakavyoenda kuulinda ushindi wako baada ya uchaguzi hapa tarehe 28. Naamini ushindi upo. Sasa ni jinsi gani huo ushindi utakavyoulinda kwa ujumla ili hizi lugha za kejeli zifikie mwisho wake. Asanteni.
Asante Buchosa hiyo. Ndugu mwenyekiti, naomba nimjibu muuliza swali kwamba aliyetoa kauli ile anajidanganya mwenyewe. Yeye anajua wazi kwa Maalim Seif hawajapatapo hata siku moja kumshinda, hata siku moja kabisa. Angesema Maalim Seif ni mzoefu wa kunyang'anywa, ingekuwa afadhali kidogo. Lakini kama Maalim Seif kwamba yeye kazoea kushindwa, hilo halipo. Na nasema vile vile, nikishinda sio mimi tu kwamba nitalinda ushindi. Ushindi ule ni wa ACT Wazalendo sote. Kwa hivyo kila mwanachama wa ACT Wazalendo, awe bara awe Zanzibar, awe tayari kulinda ushindi wetu. Tutashirikiana na sitafuni maneno. Nasema mara hii, mara hii basi inatosha.
Asante. Nafikiri hilo lilikuwa swali la mwisho kwa mgombea urais wa Zanzibar. Ndugu wajumbe, hatua inayofuata namkaribisha mwenyekiti.
Kuwekwa siri, tutagawa kura. Naomba wajumbe wote ambao si wajumbe wa mkutano mkuu walioingia kusikiliza maelezo, ikiwezekana wangetupisha. Lakini kamati yangu wakati mnagawa kura, na naomba wajumbe wote Hakikisheni kitambulisho chako kinasomeka hivi, usikigeuze. Kiweke hivi ili uweze kutambulika vizuri. Na wagawaji wa kura gaweni kwa wajumbe wa mkutano mkuu, sio waalikwa. Wajumbe wa mkutano mkuu ndio wapewe kura. Kwa hiyo kama kuna wajumbe waliingia, zoezi la kupiga kura hazihitaji kushabiki, unaweza mkatupisha tu ili tuache wajumbe halali alafu wagawiwe kura. Naomba mmefungua, wameona, mmehakikisha kwamba hayana kitu ndani, sio? Wekeni siri sasa, funga siri kabisa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.